Now, as tensions simmer nationwide, President William Ruto is calling for calm, urging Kenyans to reflect on the deeper issues fueling unrest, including a growing youth crisis. Speaking in Elgeyo Marakwet, the president condemned the recent destruction of property during anti-government protest, warning that those responsible, no matter how powerful, will be held to account. Elvis Kosgei now reports on the president's renewed plea for unity and order.
In terms of
President William Ruto has urged Kenyans to engage in self-reflection and soul-searching, calling for open and honest conversation among leaders and parents and the youth. The head of state emphasized that the only candid dialogue can resolve the underlying issues affecting the youth.
Hawa watoto wetu, vijana wetu, tusiwachochee, tusipande mbegu ya ukabila ama chuki, kwa sababu hiyo mbegu ya ukabila na chuki ndio inaleta lawlessness. Hiyo lawlessness ndio inaleta uharibifu wa mali na maisha kupotea.
Ya serikali. Mimi nawakaribisha mje hapa Keiyo North mjionee. Waswahili wanasema aliye na macho aambiwe nini? Tazama.
Una target, Your Excellency, kuchoma kotini, una target kuiba mali ya watu. That is not maandamano. That is not Article 37 of the Constitution. And we will not be intimidated. We will make sure that we defend this nation with all the energy, with all the powers that the people of Kenya gave you, Your Excellency, so that our nation can move forward.
Ruto urged parents to take a more active role in guiding their children, warning that unless the root causes of the crisis are addressed, the nation risks further instability.
Fujo yote inaendelea hapa inaharibu sifa ya Kenya, sio Kenya peke yake, inaharibu sifa ya Kenya duniani kote. Wale waegezaji ambaye nimeenda kuwatafuta, hawa watu wa fujo kwa ma street wanakuja kuwafukuza, kwa sababu watu hawajui hii vita inaelekea wapi. So we must be careful, na sisi wote tuungane, na kila mzazi ongea na mtoto wako, ama namna gani? Hawa vijana ni vijana wetu, they are our young people, they are our children. Ni bidii yetu na ni lazima sisi kama wazazi tuchukue jukumu letu, tuhakikisha kwamba hawa watoto tunawapatia mentorship, tunawasomesha na tunawapangia ajira, Kenya iweze kusonga mbele.
Hii maneno ya broad base sisi tunakubaliana na wewe, tunakusupport, si ndio? Kila mtu akuwe kwa serikali ya William Ruto, si ndio? Wale wengine wanapiga kelele, Mheshimiwa Rais, you focus on your job.
Meanwhile, Busia Senator Okiya Omtatah has condemned tribalism in national politics, accusing the country's leadership of perpetuating ethnic divisions instead of fostering unity. Elvis Kosgei, KTN, Elgeyo Marakwet County.
Now, storm is quietly brewing at Vigilance House. Tonight, KTN has